Jina la Bwana libarikiwe. Ukaiteremsha kwenye maji, piga sabuni nyingi, itapandisha doa lile. Ndio Wakristo siku ya leo.
Ndio. Kweli kabisa.
Okay. For this, those that are dead in Christ will God bring with him.
Kwa waliokufa katika Kristo Mungu atawaleta pamoja nao.
And not anyone else but those who are dead in Christ.
Na si mtu mwingine yeyote ila wale waliokufa katika Kristo.
Jesus is coming for those that are dead in Christ.
Ndio.
Yesu anakuja kwa ajili ya wale waliokufa katika Kristo.
Kwa hiyo brother, ni heri aliyekufa leo.
Kweli kabisa.
Maisha yako dada unaishi hapa duniani, huwa umekufa kwa dhambi, umekufa kwa tamaa, umekufa kwa kiburi.
Ndio.
Wengine wanajiita ndugu, tena wanafanya jina la Mungu linatukanwa. Au na kukabidhi shetani.
Kweli kabisa.
Mungu hakuna kucheka jina. Hili ni jina la thamani sana. Hili ni jina nikikumbuka liko nitoa.
Kabisa.
Alinitoa matopeni, alisimamisha mwambani, na ameweka
Nafsini ameweka wimbo wa shangwe, haleluya.
wimbo wa shangwe, haleluya. One more time. Alinitoa matopeni, kanisimamisha mwambani, nafsini ameweka wimbo, wimbo wa shangwe, haleluya.
Amenitoa matopeni, kanisimamisha mwambani, nafsini wimbo wa shangwe, haleluya.
Ngoja niimbe mwenyewe. Alinitoa dhambini, kanisimamisha mwambani, nafsini ameweka wimbo, wimbo wa shangwe, haleluya. One more time. Alinitoa dhambini, kanisimamisha mwambani, nafsini ameweka wimbo, wimbo wa shangwe, haleluya. Mtu ambaye anajua ametolewa dhambini anaweza kuimba mpaka mapepo anasema ye kweli.
Yes, sir.
Pepo la chuki likienda alipate nafasi. Pepo la uongo likienda alipate nafasi. Pepo la masengenyo likienda alipate nafasi.
Amen.
Pepo la dhuluma likienda alipate nafasi. Pepo la hiki likienda alipate nafasi. Pepo la kuila hiki la kila aina likienda alipate nini?
Basi.
Nasema this seed from God. I come from God. I go back to God.
Huo ni mzao kutoka kwa Mungu. Kutoka kwa Mungu na mimi narudi kwa Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amina.
I believe, oh sorry. Chapter 6 that this that are dead in Christ will God bring with him.
Waefeso Lutheran mlango wa 4 ilisema kwamba Galatia 4 ilisema kwamba hao waliokufa katika Kristo Mungu atawaleta pamoja naye.
Amen. Those that are dead in Christ will God bring with him.
Hao waliokufa katika Kristo Mungu atawaleta pamoja naye.
Kwa hiyo aliyekufa hupotei. Uliyekufa kwa mambo ya ulimwengu ufanye nini? Hata ukienda kulala ufanye nini?
Amen.
Mungu atakuja na wewe.
Hallelujah.
Amen. Now therefore, she is a carry out group.
Sasa kwa hiyo hilo ni kundi lililoitwa litoke,
A mystical body.
mwili wa siri.
Christ set it in order.
Kristo aliliweka katika utaratibu.
Ndio tunapata serious vile vitambulisho vingapi? Hilo ni kundi lililoitwa litoke, hiyo ni group iliyoitwa ifanye nini?
Okay.
Bwana ameweka kwenye order.
Utaratibu.
Na serikali ikipata walimu, ikipata watu wazuri, inaweka kwenye nini? Order.
Utaratibu.
Na Mungu naye akipata watu wake anaweka kwenye nini? Order.
Utaratibu.
You get it?
Ipate.
Leo utasema bwana, somo la ajabu leo. Leo sijawahi kuhubiriwa tena. Wangapi walishasikia tena ujumbe?
Amen.
Okay, Mungu abariki sana.
Amen.
Nasema before he died, he spoke of coming.
Kabla yeye kufa, alinena habari zake kuwa linakuja.
He said, I will come
Yeye alisema, nitakuja
and be king over this dynam
nami niwe mfalme juu ya milki hii.
A little while
Kitambo kidogo
the world is won't see me no more, yet you shall see me.
ulimwengu hautaniona tena, ila ninyi mtaniona.
Yet you won't have nothing to do with the kingdom of the world.
Hamtakuwa na uhusiano wowote na ufalme wa ulimwengu. Oh, praise the Lord. Glory.
Hatutakuwa na uhusiano wowote. Ndugu, kama una uhusiano na ulimwengu, ujue ule ufalme haupo.
Yes, sir.
Kama una uhusiano na ulimwengu, ujue ule ufalme haufanyi
Hey.
Ndio, ndio, ndio.
Wewe ni church member.
Asante Bwana.
Mshirika wa kanisa.
Wewe ni church.
Member.
Okay.
Vema.
Oh, bless God, I am Christian.
Mungu asifiwe, mimi ni Mkristo.
Amen, that it.
Hiyo sio.
How do I know I am?
Najuaje kwamba ndiye?
This son follow the believer.
Ishara hizi zitafuatana na mwamini.
Angalia hizo ishara ni ipi inayofuatana na wewe.
Amen.
Asante Bwana.
Angalia ni ishara ipi inayofuatana na wewe.
Asante Bwana.
Hallelujah. See, there your identification card.
Haleluya. Ona. Hiyo hapo hati yako ya utambulisho.
Not say,
Sio kusema
Ndio, ndio.
wait a minute, I believe I got my fellowship card.
oh, ngoja kidogo, ngoja. Ni mimi nina kadi yangu ya ushirika.
I am pastor, I am. Mimi mchungaji ananijua. Mama mchungaji ananijua.
Praise the Lord. Praise.
Mimi yani pale mwimbisha nyimbo ananifanya nini?
Ananijua.
You are lying.
Wewe ni mwongo.
Amen.
You are lying.
Wewe ni mwongo.
Wait a minute. I believe I got my fellowship card.
Ah, ngoja, ngoja kidogo. Ninaamini na kadi yangu ya ushirika.
Number one, I need to go to any.
La. Sina yote.
Mine is up there.
Yangu iko huko juu.
I might lose this one down here.
Amen.
Asante Bwana.
Huenda nikapoteza hii hapa chini.
Asante
Amen.
Lakini yangu iko wapi?
Juu.
kabisa.
Amen.
My name I Holy Spirit.
Jina langu ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Hapa chini naweza nikapoteza kazi, lakini ya juu siwezi nikafanya nini?
Asante. Oh Bwana, asante Bwana Yesu.
Nikaipoteza.
Yes, amen.
Kwa hiyo unapotetea Roho Mtakatifu unatetea kadi.
Ndio,
Amen.
Naam Bwana.
ndio.
Oh, praise the Lord.
Asante Bwana Yesu.
Oh, sha. Yes sir.
Sasa hivi Tanzania nchi yetu, kila sekta unakopita wanakuuliza chani nani?
Yes sir. Tambulisho.
Kitambulisho cha NIDA kiko wapi? Kwa nini asiulize cha mpiga kura?
Si ndio?
Kwa nini asiulize cha mfanyakazi? Kwa nini asiulize leseni? Cha cheti cha
NIDA.
ya NIDA. Na unaposema Roho Mtakatifu, hiyo ni NIDA yako.
Cha utaifa. Cheti cha utaifa.
Hicho ni cheti cha taifa la mbinguni.
Hallelujah.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Sure.
But he told me
Bali aliniambia
before the world begin,
kabla ulimwengu hujaanza.
he give me my identification card.
Oh, praise the Lord. Yeye alinipa kadi ya utambulisho wangu.
Yani kabla ya you are chosen before the foundation of the world.
Wewe ulichaguliwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
God elected.
Mungu alichagua, aliteua.
Mungu alikuteua akakupa uzima wa milele, na ule uzima wa milele ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Kwa hiyo unakataje kuteuliwa kwako, kuchaguliwa kwako kabla na Mungu akakupa milele, na milele ni Roho Mtakatifu, unakataje? Siwezi kuelewa jambo hilo.
Amen.
Kwa jambo siwezi kufanya nini?
Elewa.
To everybody that come into the kingdom,
Kwa kila mmoja aliyeingia katika huo ufalme
it is kept in heaven.
imewekwa mbinguni.
So their record are straight.
Kwa hiyo taarifa zako ziko sahihi.
I am so glad.
Nina furaha.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Rekodi zako zote ziko wapi?
Sahihi kabisa.
Ziko mbinguni na ziko sahihi. Jinsi unavyonena hapa, rekodi hii inaenda mbinguni. Inabeba. Yaani kama hapa simu yangu ina rekodi hapa. Hii simu yangu hapa inafanya nini?
Rekodi.
Na hiki tunachonena Mungu kula ana rekodi.
Hallelujah.
My name I
Holy Spirit.
Jina langu ni Mtakatifu.
who are you?
I'm Holy Spirit.
Rekodi ya Mungu inafanya nini?
Ina rekodi.
Dua.
This is Branham.
Huyu
This is Branham.
Amen, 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 amen.
This is the prophet.
ni Branham. Huyu ni nabii.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen. Amen. Shout it to Jesus.
Amina, amina, mshangilie Yesu.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Tuangalie katika muhuri wa Pasaka, muhuri wa kweli wa Pasaka. Na hii Pasaka inaitwaje? Najua hii inachanganya brother Caleb. Hii Pasaka. Paragraph 157.
Kifungu cha 157.
You all have here to have the same message, the same things.
Inakubidi kuwa na ujumbe ule ule. Jambo lile lile.
Yaani inabidi uwe na ujumbe ule ule. Yaani cha kwanza uwe na ujumbe, uwe na roho yule yule yule.
Amen. Yule.
Not theology, not the same church doings, but the power of God.
Sio theolojia. Sio matendo fulani ya kanisa. Bali nguvu za Mungu.
Amen.
Pentecost and the same seal, the seal of the Holy Ghost.
Pentecost. Na muhuri ule ule. Muhuri wa Roho Mtakatifu.
God through Easter seal is man
Muhuri wa ukweli wa
that you have
Utambulisho.
Hallelujah.
passed from death unto life.
Ni utambulisho ya kwamba umepita kutoka mautini kufikia uzima.
Glory.
And God is working through you are same way he did the Lord Jesus.
Amen. Praise God. Amen.
Naye Mungu anatenda kazi kupitia kwako kama vile alivyofanya kwa Bwana Yesu,
Now.
Because it is your credential.
kwa sababu ndiyo utambulisho wako.
This sign shall follow them that believe.
Ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
This sign shall follow them that believe.
Amen.
Ishara hizi zitafuatana na waaminio.
Hilo ndio thibitisho kwamba Roho wa Kristo yuko ndani yako.
Amina.
Amen.
Amina.
Okay. Going into of the world after Easter, after the Pentecost,
Enendeni ulimwenguni mote. Baada ya Pasaka, baada ya Pentekoste,
Amen.
after the seal of Easter was given, of the resurrection, what was it?
baada ya muhuri wa Pasaka kutolewa wa ufufuo, ilikuwa ni kitu gani?
The life that was in Christ was, that was set up,
Glory to God.
Uhai uliokuwa ndani ya Kristo uliofufuliwa
has come and quicken his church, quicken his
umekuja na kuliuisha kanisa lake,
Amen.
church, quicken his bride, quicken you, quicken me.
na unauisha kuisha biharusi, unakuisha, unakuisha.
Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
And live in the church to do the same sign.
Na unaishi kanisani kufanya ishara zile zile,
Glory.
The seven virtue,
Amen.
sifa saba, rangi saba, pinde saba za mvua, jumba ya ujumbe saba, kamilifu ukamilifu,
the seven color, the seven rambo, the seven messenger, the seven perfection, the seven thundering.
Amen.
ngurumo saba.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya,
Hallelujah.
Amen.
amina.
Amen. Give me Lord man of praise.
Amina. Bwana makofi mengi ya sifa.
Amen.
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 Amina,
Amen. Amen. You get it, brother?
amina. Unalipata ndugu?
Amen.
Amina,
Amen.
Ni picha nzuri jinsi gani huyo, kama mtoto ungeweza kuingia kwenye kilindi na kusikiliza. Huo ulikuwa ndio utambulisho. Ulikuwa na mingine ya aina hiyo nayotaka kwenda kuhubiri nchini. Picha nzuri sana. Huo ni utambulisho.
Amen.
Na hapo ungefanya search. Jina la barikiwe.
Amen.
Ukapita Methodist, Baptist, Presbyterian. Jina la barikiwe.
Amen.
Kutafuta utambulisho.
Ndio.
Kwenye harusi tunajua kuna kitu kinachoitwa nini?
Utambulisho.
Uthibitisho kwa neno lake, kifungu cha 165. Kwenye harusi tunajua kuna kitu kinaitwa nini?
amen,
Utambulisho.
Kwenye chochote kile kinachofanya jamii kukutana, kuna kitu kinachoitwa nini?
Utambulisho.
Kwani Mungu yeye hana utambulisho jamani?
Anao. Glory to God.
Jamani, ndio brother jamani.
Amen.
Kwa hiyo hata kuna kwenye mtandao waangalie tu vitambulisho vitano vya nini? Vya kanisa la alafu akahubiri ujumbe unaitwa nini?
Kweli.
Utambulisho. Jina libarikiwe.
amina,
Amen.
Sasa kuna kitu kitawachanganya tu hapa. Nataka tuende na hili kwanza, alafu tutafika kwenye hiki ninachotaka kukisema. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hivi kitokea leo kujitambulisha. Jina la Bwana libarikiwe.
Naam Bwana.
Ikitokea leo kama Roho alivyolileta, wewe utajitambulisha na nani?
Kitambulisho. Roho Mtakatifu. Ngurumo saba.
Mimi bado sijapata jibu. Nataka mtu aseme mwenyewe najitambulisha, utajitambulishaje? Kuna mtu nabii anasema alisimama mahali pako ili ujumbe uweze kukufikia. Ili ujumbe ufike kwa Israeli, Musa alisimama mahali pa Mungu ndio Israeli waone ujumbe wa Mungu kupitia Musa.
amen.
Ni kweli sio kweli?
Kweli
Ni kweli.
Ni kweli sio kweli?
kweli,
Ni kweli.
Hebu sema amina.
Amina.
Ili ujumbe wa bibi harusi unaotuita unaotuambia utambulisho utufikie, ilibidi Branham asimame kama Eliezeri wa Malaki 4. Jina barikiwe, tuweze kupata ujumbe wa utambulisho, kujitambua mimi ni bibi harusi.
amina, amen,
Yesu alikuja akajitambulisha mwenyewe na Isaya 60 akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, Bwana amenipaka mafuta kuwatuma kuwafungua walioganga na waliovunjika moyo na hiki na kile. Kila ambaye barikiwe.
Amen.
Na bibi harusi anasimama na Ufunuo 22 mstari ule wa 17, Roho na bibi harusi wasema njoo, naye asikia asema njoo. Lazima ujitambulishe kwa Biblia.
amina,
Yesu alijitambulisha kwa Biblia, manabii walijitambulisha kwa Biblia, na bibi harusi anajitambulisha kwa Biblia.
amen, amina.
Lakini ili ujitambue wewe ni bibi harusi, jina la Bwana libarikiwe. Nabii akasema ili bibi harusi ajitambue, ili bibi sawa afanye nini? Ili na huduma ya bibi harusi ijitambue. Bibi harusi atakamilishwa kwa huduma tano.
Hiyo ni kweli kabisa.
Aha. Ndugu, sasa hii ni kizunguzungu.
Yes sir.
Hii ni nini?
Kisungusungu.
Hebu sema kizunguzungu.
Sungusungu.
Nabii wangu aliniambia bibi harusi akamilike ni huduma ngapi? Tano. Ni kweli au sio kweli? Kwa hiyo bibi harusi, kilichomfanya bibi harusi ajitambue, anatimiza Ufunuo wa Yohana 22:17. Jamani barikiwe. Huduma tano zimemuonyesha mahali pale.
Amen.
Huduma tano zimenifanya nikaona pale.
Amen.
Ndio, ndio, ndio. Asante Bwana Yesu.
There are some about New York City.
Kuna vitu fulani juu ya New York.
Amen.
What about New York City?
New York kuna nini?
The fivefold ministry.
Huduma mikunjo mitano.
Amen. Amen.
Amen.
Ananipa chakula sasa, amenipa sumu.
Oho.
Umefeli
Kabisa.
na certificate ya utambulisho upati, utaenda kula maandazi.
Hata utambulisho.
Hallelujah.
Ibada ilikuwa inaenda vizuri, yaani ameharibu kweli. Hapo shetani amemshukia. Nataka nikwambie, na nena Branham anachonena, shetani hawezi kukanyaga hapa.
La, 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 la.
Amen.
Shetani hawezi kukanyaga hapa, kwa sababu hii ni God says so.
Glory.
Mungu asema hivyo.
Ndio, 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 ndio. Hiyo ni kweli.
Haleluya! Na kama ni Mungu amesema hivi, je, barikiwe.
Haleluya.
Je, amesema 5 5 4 minutes is perfection bride.
Amen.
Huduma mikunjo mitano inamkamilisha bi harusi.
Amina.
Is that correct?
Je, hiyo ni sahihi?
Amen.
Amen.
Amina.
Here he comes marching, the iron slaying on the ground.
Huyu hapa anakuja akitembea taratibu, chuma kikigonga chini.
This great, a big sword and spear.
Panga hizi kubwa na mikuki,
And 50 men of the choice of Ahab's
na watu 50 hodari wa walinzi wa Ahabu
group guides come walk up the hill like that.
wakakwea kilima namna hiyo.
Kwa hiyo walinzi wa Ahabu na gaidi wa Ahabu walikuwa na panga, wanaenda taratibu wakimlinda mfalme wao. Na leo kuna maahabu wengi walio kwenye message, kuna maahabu wengi walio kwenye kila mahali, wanaenda na grupu la kufanya nini? Hebu sema la kuwalinda.
Kweli.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sikiliza. There sat Elijah upon the there in the hot sun, looking around it like that.
Huyo hapo Eliya ameketi katika jua kali akiangalia kote namna hii.
There sat Elijah up here in the hot sun. Okay, sorry. They said, here we come after you.
Ehe. Wao wakasema, hey, tunakutafuta jamani.
Boy, we got our credential here.
Tuna hati zetu za utambulisho hapa.
Na askari alikuwa anakuja kutafuta, lazima aje
Hati ya utambulisho.
na kwamba yeye ni nani?
Kamanda.
Ni kamanda.
Amen.
Ndio maana Yesu aliwaambia msifanye roho, msitoe pepo ya aina ye, msihubiri choo, ngojeni Yerusalemu mfike, yani huo hiyo kufikwa uwezo ndio hati ya utambulisho.
Lote. Yeyote. Chote.
Shetani unapokwenda anaangalia una hicho unachokinena ama unanukuu.
Kweli, kweli.
Hayo ni maisha unayoyaishi ama unabahatisha au ni babaishaji.
Amen.
Kweli kabisa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Sawa.
Wakamwendea, tuna hati. Wakamwambia Elia, tuna hati ya utambulisho. Kwa hiyo shuka. Elia, sisi ni maaskari 50. Mfalme amesema shuka. Elia akatazama juu akamwambia, ninyi ni askari wa 50 wa Ahabu? Akamwambia ndio. Elia akasema moto ushuke kutoka mbinguni lamba 50 zake. Ila hajamaliza tu moto, wow, kalamba.
Amen.
Nani alikuwa na hati?
Elia.
Elia.
Wale alikuwa na hati za serikali. Elia alikuwa na hati ya mbinguni.
Yes sir.
Nani alikuwa na hati sahihi?
Mbinguni.
Elia.
Haya, leo kuna vita duniani. Jehova barikiwe. Wao wanatembea na hati za kidunia. Hati ya dunia leo 666.
Ndio,
666.
Siwezi kueleza mapana yake kwa sasa hivi. Kuwa church member from church member from church member from church member from church member from.
Shirika kanisa fulani, kutoka kanisa fulani, kuanza kanisa kutoka mahali fulani.
Mimi sitaki kutaka kutamka hilo. Jina la Bwana barikiwe. Sasa mwenye hati miliki ya kimbinguni, yeye anatembea na ya kimbinguni.
Kabisa.
Kwa nini wanakataa wa kimbinguni? Ni kwa sababu wana hati ya mahali fulani.
Kabisa, hiyo ni
Amen.
Yes sir.
kweli. Hiyo ni kweli kabisa.
Sawa jamani?
Ndio.
Tuko pamoja mpaka hapo?
Yes, sir.
Tuko pamoja mpaka hapo?
Amen.
Sema amina.
Amen.
Okay. We are Ahab, God.
Sisi tu ni walinzi wa Ahabu.
We are come after him, we are going to take your back.
Tunakutafuta, tutakurudisha.
He said up.
Akasimama akasema,
Said, yes, I got same credential
akasema, naam, nina hati za utambulisho.
to if I be man of God, let the fire fall from heaven.
Ehe, nina hati za utambulisho pia. Kama mimi ni mtu wa Mungu, moto ushuke kutoka mbinguni.
Na leo tuna challenge zile zile, brother. Shetani anakufuata kama Elia alivyokufuata.
Yes, sir.
Shetani ana maswali kama vile alivyokufuata Elia. Shetani ana hati kama alivyokuja wakati nani wa Elia.
Amen.
Shetani ana vita kama vile alivyokuwa navyo wakati wa nini wa Elia. Anavyokuonyesha hati zake, na muonyeshe hati yako ya mbinguni.
Kabisa, hiyo ni kweli.
Amen.
Muonyeshe hati yako ya wapi?
Mbinguni.
Yes, sir.
Muonyeshe hati yako. Hakuna mwanamume na mwanamke, hakuna mshiriki wa kanisa ambaye shetani amfuati na kumuonyesha hati zake. Labda ni wewe uwe huna macho, na labda ni wewe uwe huna roho, labda ni wewe huna mafunuo, lakini ukiwa mtu wa Mungu mwenye macho, unajua huyu shetani anaonyesha hati zake, ananisai akikusanya na kuonyesha hati, na muonyeshe hati yako ya kimbinguni, muonyeshe tabia yako
Kabisa. Ndio, ndio. Yake. Asante Bwana.
Amen.
ya kimbinguni.
Asante Bwana. Hiyo ni kweli kabisa.
What was it?
Ilikuwa nini?
It was confirmation. Yes, sir.
Ilikuwa ni thibitisho la Bwana.
Amen.
Amina.
On Mount Carmel,
Katika mlima kugeuza, mlima Karmeli,
when he had the showdown between the false gods
wakati alipokuwa na shindano la kuamua kati ya miungu wa uongo
and the true God.
na Mungu wa kweli,
Kama ilivyo leo, kuna showdown,
Amen.
onyesho, shindano.
kuna la Mungu wa kweli na Mungu wa uongo.
Ndio, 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 ndio.
Ile picha ya Elia iko tena mahali hapa, unakutana nayo, penda usipende, inabidi uonyeshe Mungu wako wa kweli
Amen.
Ndio, ndio.
na uonyeshe Mungu wao ni wa uongo.
Amen.
Amen.
Hiyo ni kweli.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Ndio, ndio, ndio.
Elia alifanya jambo hili. He laid the sacrifice out,
Aliweka dhabihu,
walked out there
akaenda huko nje
and said,
na akasema,
Lord God of Abraham, Isaac, and Israel, let it be known today that you are God in Israel.
Amen. Yeye aliweka dhabihu akaenda huko nje na kusema, Bwana Mungu wa Ibrahim, Isaka na Israeli, na ijulikane leo ya kwamba wewe ni Mungu katika Israeli,
And I am your servant.
nami ni mtumishi wako.
And I have done all this you are at your command.
Amen. Nami nimefanya haya yote kwa amri yako,
Preach the word at your command, Lord, to all the world, to every creature.
nikalihubiri neno kwa amri yako Bwana, ulimwenguni mote na kwa kila kiumbe.
This sign shall follow them, the believer.
Glory.
Ishara itafuatana na waaminio.
Your commander.
Amri yako.
Now, Lord, let it be done now that you are told me to do this.
Sasa Bwana, ijulikane ya kwamba wewe
Amen. Thank you,
You
uliniambia
Lord.
commissioned me to do this.
Thank you, Jesus.
uliniagiza kufanya jambo hili,
Glory.
Now confirm it,
sasa nithibitishe
Amen.
Lord.
Bwana.
And about that time,
Hallelujah.
Basi yapata wakati huo
fire fell from heaven.
Glory.
moto ukashuka kutoka mbinguni.
It was the confirmation of it.
Ilikuwa ni thibitisho lake.
He was with the word sea.
Yeye alikuwa pamoja na neno. Naona?
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Leo tunakutana na tukio la aina ile ile. Ni lazima tuhakikishe mbingu inashuka kuthibitisha. Maadamu ni mwalimu, ana certificate ya walimu, lazima mwanafunzi atambue ni mwalimu, lazima serikali itambue ni mwalimu. Na maadamu sisi ni wana wa Mungu na tuna Roho Mtakatifu, lazima mbingu athibitishe sisi ni wana wa Mungu, na lazima shetani athibitishe kwamba ni sisi ni wana wa Mungu.
Amen.
Yes sir.
Amen.
Hiyo ni kweli
Slay demons, slay witch doctor,
Chinja mapepo, chinja
Amen.
slay knack, yani kila kitu chinja chinja.
wachawi.
kabisa.
Amen.
Kweli.
Ah?
Ndio, ndio, ndio.
I love Jesus.
Nampenda Yesu.
Naenda kumaliza kitu fulani hapa, alafu nigeuke mahali pengine. Jina la Bwana na libarikiwe.
Amen.
Nampenda nabii.
Amen.
Naam Bwana.
Wangapi wanampenda nabii?
Lakini kuna vitu nabii ananena vinanibariki. Kuna ambavyo mimi anifanyi nini? Anibariki. Yaani kama hili neno nabii anasema mimi na kanisa langu tutakupa ushirika. Ndugu Coleman, kweli hiki kitu akinibariki. Labda sio nabii hapo, sio nani aliandika, sio ndo akina nani wale watafsiri kweli hapa. Bila shaka ni wale watafsiri ndugu. Ya, ili siamini amini vizuri, ninahitaji Mungu anisaidie. Hivi chakula kikipikwa ukuondoa chumvi, chakula kikifanya nini? Sisi tumezoea vyakula vyenye chumvi. Kikiondolewa chumvi, unaweza kula kile chakula?
Kina ladha.
Si hakina ladha.
Ndio.
Ukiondoa huduma moja kati ya huduma ngapi? 5. Kuna vidole 4. Alafu kile utakachoondoa ni hiki kidogo, na hiki ndicho mtume. Ukiondoa na hiki sasa hapo
Amen.
Brother Branham said, they preached the message, Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Paragraph 73 and paragraph 76.
Ujumbe Yesu Kristo ni yeye jana, leo na hata milele, uliohubiriwa na ndugu Branham kutoka kifungu cha 73 hadi 76.
If he come,
Kama akija,
he won't have to come in scripture in identification.
itambidi kuja katika utambulisho wa kimaandiko.
Amen.
Kama Yesu akija, kama nabii akija, atakuja kwa watu athibitisha, angalie ni nani aliyedumu kwa neno hili.
Kweli kabisa. Ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio. Hiyo ni kweli.
Ahadi nilizozitoa, ni nani aliyedumu kwa ahadi?
Ndio.
Amen.
Amen.
Kabisa. Hiyo ni kweli kabisa.
Mwalimu asahihishe pale darasani, anaandika the Spirit of Lord is upon me.
Kweli.
Roho ya Bwana Mungu yu juu yangu.
Akikuta mwanafunzi ameandika the Spirit of Lord, kwisha, hati oki hati otiki.
Ni kweli.
Ni kweli au sio kweli?
Kweli.
Sawa.
Ni kweli au sio kweli?
Kweli kabisa.
Na nabii anasema Kristo anakuja na udhibitisho, alitoa ahadi.
Ndio.
Anaangalia ni nani amedumu kwenye ahadi aliyosema,
Kabisa.
Amen.
ndio anampa seti.
Fiketi.
Kweli kabisa.
Amen.
Ametoa majibu yaliyo sahihi,
Ndio, ndio.
amefika Kanaani kweli, amehesabiwa haki kwa imani, ametakaswa kweli, amebatizwa Roho Mtakatifu kweli, amedumu na unabii, kwa sababu Yesu asema katika Injili ya Yohana 14, atakapokuja Roho wa kweli atawaongoza watie kwenye kweli yote. Kwa hiyo kwa nini wanabishana?
Kweli kabisa.
Ni kwa sababu hawana roho wa kuongoza kuja kwenye ahadi zote.
Ndio, ndio, ndio.
Amina.
Wana roho ya kanisa, wana certificate za serikali, lakini si certificate ya wapi?
Ni kweli. Ya mbinguni. Ni kweli kabisa.
Identification.
Utambulisho.
If he did not identify himself,
Ikiwa yeye hakujitambulisha mwenyewe,
there is no place we can find in the Bible,
hakuna mahali tungeweza kupata katika Biblia, katika Agano la Kale, ila katika Agano la Kale,
in the Old Testament, but what he is correct identified himself with the scripture.
ila kwamba yeye alijitambulisha mwenyewe sawa na maandiko
Kweli kabisa.
So much that he said,
Ndio.
sana. Hata yeye alisema,
which one of you can condemn me of sin?
Kweli kabisa.
ni nani yupi, nani ni yupi kati yenu awezaye kunihukumu mimi kwamba nina dhambi?
Anaweza Dhambi ni nini?
Kweli.
Kutokuamini neno.
Ndio, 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 ndio.
Dhambi ni nini?
Kutokuamini.
Kutokuamini ahadi.
Ndio.
Kama ngurumo sawa, kama Roho Mtakatifu. Nyosha, weka kopi pepo namna hii.
Amen.
Now we all know that sin is unbelief.
Sasa sisi sote tunajua kwamba dhambi ni kutokuamini.
He that believeth not is commanded already.
Yeye asiamini amehukumiwa tayari.
Now is the attribute of unbelief.
Sasa dhambi ni sifa ya kutokuamini.
Kwa hiyo yeye asiyeamini tayari ameshajipeleka kwenye mahakama ya Mungu.
Ni kweli.
Ni mtu aliyetenda dhambi anaenda pale kule polisi anaambia nilipelekwaga huko, lakini Mungu alinipa somo darasa, wacha tu. Nilisikia mtu anasema, naambia askari nifungulieni niingie mahabusu. Maskari akamwambia huko kuna mateso, akasema mimi nataka niingie huko. Akamwambia una kitu, akasema mimi nataka niingie mahabusu ili, akasema nikaangalie kuna kaaje. Kwa hiyo asiyeamini anataka mwenyewe kwenda kwenye kuhukumiwa. Kama yule mahabusu nilimsikia kwa kinywa chake akisema nataka nikaangalie kuna kazi. Kwa hiyo unapoacha kuamini unajipeleka mwenyewe ili ukaangalie kuna kuwaje. Alafu akifika huko anasemaje? Mbona Mungu anihukumu? Hata kuhukumu na wakati uko mahabusu.
Ndio, ni kweli kabisa.
Amen.
Hiyo ni kweli
Mbona Mungu anipigi kama alivyompiga Mela? Ahadi ya sasa inasema you are lock up.
kabisa.
Uko
Mahabusu.
mahabusu.
Sasa ukishakaa lock up unahitaji tena kuhukumiwa nini wakati uko lock up? Ukienda hivi ukuta unakuzuia. Ukienda hivi ukuta unakuzuia. Ukienda hivi ukuta unakuzuia. Sasa ukahukumiwa nini wakati tayari uko umu umeshahukumiwa?
Kweli kabisa.
Amen.
Sawa jamani?
Amen.
Smoking cigarette is not sin.
Ndio.
Kuvuta sigara si dhambi.
Stealing is smoking cigarette is not sin.
Kuiba, kuvuta sigara si dhambi.
Stealing is not a sin.
Kuiba si dhambi.
Lying is not sin.
Kusema uongo si dhambi.
Committing adultery is not sin.
Kufanya uzinzi si dhambi.
Hayo ni matunda ya kwamba hufanyi nini? Huamini.
Kweli kabisa.
Hayo ni matunda ya kwamba hufanyi nini? Na hao watu wafanyao hayo yote ni watu wako nini? Hebu sema rumande au Kiingereza lock up.
Rumande. Amen.
Wanangoja siku ya kuhukumiwa. Mtu akiweka lock up anangoja siku ya kufanya nini? Kwenda kusomewa kesi na kufanya nini? Naomba kujibu maswali yote. Kwa sababu kuna mazungumzo wanasikiaga watu wakisema, nasema mbona kama Mungu hatupigi kama alivyokuwa anapiga watu fulani huko nyuma. Mbona watu wengine walimchekea Branham wakaruliwa na lupu wakaisha, wengine wakagongwa na gari wakafa. Mbona hapana, wakati huu ni mmoja anaenda kwenye unyakuo, wale wanaokataa wanahukumiwa kwenda kusetwa na shetani. Yaani hukumu yao ni mmoja na nani? Na shetani audanganya ulimwengu na watu wake na mapepo yake yote. Na lao la kwako la uongo likakuta huko, la chuki likakuta huko, la kiburi likakuta huko, la uzinzi likakuta huko, la hiki likakuta huko.
Look up. Hey.
Unawekwa magereza ukahukumiwa pamoja
Now.
Nao ni kweli Ibilisi.
na baba yako nani?
Pia look up.
Usiti.
Ndio, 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 ndio.
Sukuma ndani.
Bibi harusi. Alafu kwenda askari pale unakuta fikiri anakugusaga pole pole.
Hallelujah. Glory, glory.
Na leo akiecho nafikiri atakupeti.
Uh-uh. Hallelujah. Sukuma ndani.
Naenda kwa mke mtu fulani nasema, mbona sijafa hivi nimefika fika hadi.
Glory to God.
Amen.
Hallelujah.
Kweli Bwana.
Okay.
Leo
Sielewe kama sasa. What is the you will say?
ni kitu gani ungesema
It is the attribute of unbelief.
ni sifa za kutokuamini?
If you are we a believer,
Kama ulikuwa mwamini,
would not do these things.
usingefanya mambo haya.
The reason you do it
Sababu ya wewe kuyafanya
prove that you are an unbeliever seed.
inathibitisha ya kwamba wewe ni asiyeamini.
This is the correct.
Hiyo ni sahihi kabisa.
Kwa hiyo ukimkuta mtu aliye na matunda kutokuamini, inathibitisha yeye ni asiye amini. See, there is only two factions
Vipo vikundi viwili tu.
that either you are a believer or not believer.
Hiyo ni ama wewe ni mwaminio au asiamini.
Hey, viko vikundi hivi? Yaani kwenye dunia nzima hii. Hii dunia ina watu aina hawa. Mmoja ni amini, anayeamini, na mmoja ni asiyeamini.
Amen.
Mmoja ni wa Adamu wa Mungu na mmoja ni kitukuu.
Ni Kaini ya Kaini.
Kitukuu.
Ya Kaini.
ambaye anamuita Kaini grandfather. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wako watu wa aina hii, ni wewe ujue nimekutana na kitukuu cha Kaini
Mbili. Amen.
au nimekutana na Seti wa Adamu wa Mungu.
Praise God. Amen.
Ni wewe ujue.
Amina.
Hili hakuna mwalimu wa kukuandikia, ila walisema kwa matunda yao utafanya nini?
Natambua.
Kwa hiyo matunda yatakuambia nimekutana na kitukuu cha Kaini, muuaji, mwamini wa kujifanya, mwenye matusi, mwongo, mwenye hasira, mwenye matunda yote ya kutokuamini. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
And have always puzzled me
Na jinsi daima limenikanyaga
that man can claim to have the Holy Spirit in him,
kwamba mtu anaweza kudai ana Roho kuwa na Roho Mtakatifu ndani yake
and then the word of God being true.
na alikane neno la Mungu kuwa ni kweli.
Yani akane Roho Mtakatifu, alafu huku anasema ana roho nini? Alafu Roho Mtakatifu akane neno lake.
Haifai, haiwezekani.
Hicho kitu mimi kwangu kinanichanganya. Nabii kilifanya nini?
Amen.
Na mimi kinanifanya nini?
Kinanichanganya.
Siamini hata ujumbe unaohubiri, siamini hata wagonjwa unaoombea kwamba una Roho Mtakatifu, alafu ukane neno lililo neno. No. Utakuwa kichaa mahali fulani. And then the word of God being true.
Na akane neno la Mungu kuwa ni kweli.
When the Holy Spirit is it itself wrote the word of God.
Wakati Roho Mtakatifu ndiye aliandika neno la Mungu.
And you now he won't I call himself wrong. And you now he won't call himself wrong.
Na ninyi mnajua yeye asingeweza kujiita mwenyewe uongo.
Kwa hiyo Mungu ataandikaje? Mungu atamtumiaje Branham aseme tazama huduma tano, angalieni New York, mimi na kundi hili tu, mimi na kanisa hili maskani ya Joseph vile, tutakupa mkono wa ushirika, huduma yako itakwenda ulimwenguni kote. Alafu aje awe Mungu huyo Mungu?
Hapana.
Awe Mungu huyo Mungu?
Hapana.
Sasa.
No, sir.
Amen.
So he wrote the scripture
Kwa hiyo yeye aliandika maandiko
and he stand by the scripture.
na yeye husimama na maandiko.
Kwa hiyo amesimama kwenye andiko alilosimama sasa hivi ni la Roho Mtakatifu ngurumo saba. Jina libarikiwe.
Amen.
And God watch over them,
Na Mungu huyaangalia hayo kuthibitisha hayo.
confirm them. Kwa hiyo Mungu anaangalia ngurumo saba, anaangalia Roho Mtakatifu na yuko hapa kuthibitisha. This is Branham guys. Huyu ni Branham jamani, kwenye ujumbe Yesu Kristo ni yule jana leo na hata sio Zakayo jamani, naomba msiniangalie mimi.
Milele.
Usinikasirikie mimi.
Amen.
Ukinikasirikia mimi unakula hasara. Mimi ni vumbi tu la muni. Mimi ni vumbi la wapi?
Pamoja.
La hapa muni. Jina la barikiwe.
Amen.
Ukikasirika unikasiriki. Angalia unayemkasirikia. Ukininununia mimi uninunii. Angalia unayemnunia. Ukinifyola unifyoli mimi, unamfola aliyesema. Sawa jamani?
Amina.
Sawa jamani?
Amen.
Mbona hamna amina tena?
Amina Bwana.
Kweli ulikuwa unakuja vizuri, lakini imefika mahali tunaanza kulishwa vijiti. Kondoo hali vijiti. Nani kakwambia kwanza ni kondoo?
Glory.
Nani kwanza aliyekwambia ni kondoo?
Ehe.
Eh.
Mbuzi ndiye anayejua kuchambua, kondoo hajui kuchambua.
Hallelujah.
Jamani, mnampenda Bwana?
Amen.
Wangapi wanampenda kwa mioyo yao yote? Wangapi wanafurahia utambulisho jamani?
Amen.
Wangapi wamefuzu? Mimi nataka nikutane nao au mabishopu wenu, nikutane nao wachungaji wenu, niwaulize kwanza kitambulisho kwamba umefuzu. Kitambulisho kwamba umefanya nini?
Kufuzu.
Umefuzu. Nakisoma hapa. Nisome hiki cha 14 hapa, ngoja nisome hiki cha 143.
Amen.
Hiki kimaliza tena mahali pengine. Jina la Bwana libarikiwe. Utambulisho 143.
Tumsikize nabii anasemaje. Ngapi anampenda nabii? Eh? Ngapi anampenda?
Amen.
Ningelijua ibada itakuwa namna hiyo, najua singa ningekaa pale nyumbani kafua nguo zangu, hata ningeangalia TV. Hata sasa unaangalia TV usijali. Sio utaenda kuangalia hata sasa unafanya nini?
Unaangalia
Iliko roho yako ndiko na hazina yako Ehe.
ilipo.
Kwa hiyo sijali. Brother Branham say,
Bwana anasema
and that the same things today.
na ni jambo lile lile leo.
He not your organization.
Yeye siyo madhehebu yako.
He not, no, sorry, not your organization.
Yeye siyo madhehebu yako.
Not your group.
Sio kundi lako.
Christ and your him alone.
Kristo na yeye pekee
And the sorry, has the word of life.
ana neno la uzima.
Where do you identify yourself?
Ni wapi unapojitambulisha mwenyewe?
Kwa hiyo Yesu yeye si madhehebu yako. Yapi? Yale ambayo unalisha roho yako kwenye TV. Yeye si hayo.
Amen.
Yuko peke yake. Nabii anakuuliza ni wapi unakojitambulisha? Ngoja nirudie. Where do you identify yourself?
Ni wapi unapojitambulisha mwenyewe?
With the same first table, with same first fiber of something man has made up.
Na hadithi fulani ya uongo na ya kitu fulani ambacho mwanadamu ametunga.
Tasikia mhubiri fulani akaonyesha kitu fulani, hiki ndicho bibi harusi alichopaswa. Sisi hatufuate hadithi za kujivunia, tunafuata Mungu asemavyo. Mungu anatia alama na sisi tunafanya nini?
Yeah.
Tunafuata.
Amen.
Sawa?
Amen.
Okay. Are the achievements of God,
Au mafanikio ya Mungu.
as I spoke last Sunday of the countdown,
Kama nilivyosema Jumapili iliyopita juu ya kuhesabu kinyume nyume,
what God has been able to achieve
yale Mungu ameweza kufanikisha
to get his church into a strong night age now.
kuleta kanisa lake katika wakati wa mwanaanga sasa.
See how where would you?
Mnaona, au wewe ungekuwa wapi?
How can you see you are with identification now?
Au unaweza kuona utambulisho wako mwenyewe sasa?
Amen.
Kwa hiyo utambulisho ni kuingia kwenye pipa la mwana anga.
Amina Bwana.
Lile pipa la mwana anga, wengine wanakwenda hivi. Lile pipa la mwana anga linakwenda kinyume nyume.
Amen.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
3.
Yesu akasema rudini mwanzo.
Mwanzo.
Kabisa, hiyo ni kweli.
Amen.
Rudini mwanzo.
Mwanzo.
Tuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu.
Wetu.
Ndio Kutoka 10. Kwa sasa hivi inabidi tuanze 10 kurudi hivi.
Kweli kabisa.
Amen.
Na ukirudi pale kutoka ukifika 1 unarudi 0. 0 ni nini? Roho wa Bwana akaja ulimwenguni. Sawa?
Ndio, ndio.
Dunia ikiwa ukiwa na utustusi. Holy Spirit say let be a light.
Ndio, ndio, ndio.
Roho Mtakatifu akasema na iwe nuru.
Sasa unarudi pale, unajikuta wewe ndiye yule wa mwanzo.
Hiyo ni kweli kabisa.
Ndio maana Kutoka 10, 9,
Amen.
Kweli.
8, 7, 6, 5, 4, 3.
Kweli.
Mwalimu anaweza kanichanganyikiwa akasema sisi tunafundisha 1 2, wewe unageuza wewe unaharibu maumbile wewe, hopeless kabisa. Sorry teacher.
Kumradhi mwalimu.
Naenda mahesabu ya kimbinguni.
Amina.
Naenda mahesabu ya wapi?
Ya kimbinguni.
Tugeukie fivefold ministry.
Amen.
Hizo mikojo mitano.
Nikimaliza hivi, jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Nikimaliza nitaenda kufanya nini? Sorry brother. Okay. Good. Maliza hili. Nitamwambia kwamba mimi nimefanya nini? Nimeanua tanga.
Amina.
Nimeanua nini?
Anga.
Hakuna msiba tena.
Wamama watoe vitambaa kichwani. Siku moja nikawa nahubiri kwenye mazishi, lakini nikasema sisi hatuambiwa mama avue vitambaa kichwani. Sisi tunasema shalom. Maana sasa ni amani, hakuna kilio. Sasa tuangalie brother Coleman say.
Coleman anasema
Now only this that elected will the thunder utter it is voice.
sasa ngurumo saba zitatoa sauti zao kwa wateule pekee.
Yaani hizi ngurumo saba zitatoa sauti zao kwa wateule pekee.
Amen.
Na kwa nini wanazipinga? Ni kwa sababu hawajawahi sikia sauti yao.
Ndio Bwana.
Sawa jamani?
Amen.
Amen.
It is an election.
Ni uteule.
Amen. So this thunder will utter its voice.
Amina. Hivyo hizo ngurumo saba zitatoa sauti zao.
Elohim has revealed.
Elohim amezifunua.
He was revelation.
Yeye alikuwa ni ufunuo.
Sure, but brother, when the thunder uttered its voice,
Tunao ufunuo bali ngurumo saba zitakapotoa sauti zake, ndugu,
I mean church is operating the future dot you.
ninamaanisha kwamba upendo utakuwa ukizifanyisha kazi hizo sifa saba ndani yako.
Yaani upendo utakuwa unazifanya seven virtue, yaani utakuwa unazioperate, unazifanya zifanye kazi.
Amen.
Amina.
Say amen.
Sema amina.
You just know, you had experience, you feel such power,
Unajua umekuwa na ujuzi, umehisi
Amen.
such love, you forgive everybody.
nguvu, upendo, unaweza kumsamehe kila mtu,
Amen.
You forgive everybody.
unamsamehe kila mtu
Hallelujah.
You were in love with the real world.
na upendo kwa ulimwengu wote.
Amen.
You are hallelujah.
Haleluya.
You don't hate
Haumchukii yeyote,
and you don't come against your brother.
Amen.
Nobody.
haumchukii ndugu yako au yeyote yule.
Jambo ibarikiwe. Kwa hiyo ngurumo saba zitakuwa zina operate, utakuwa unamsamehe kila mtu.
Amen.
Kuna kanisa waamini, kuna watu ambao watawasamehe, kuna watu ambao hawatafanya nini?
Amen.
Hizi ngurumo saba hazioperate kitu kwao. Kwao wamejionyesha wenyewe, hawa ni watu wamekwepa certificate, wakaenda mtaani wakaanza kufundisha watoto wadogo. Andika A.
Hallelujah.
Andika A. Baada hapo hajui kingine. Baada hapo hajui
Kingine.
hawezi kuunganisha maneno.
Amen.
Hatunao jamani hao watu. See the thunder uttered its voice.
Unaona ngurumo saba zitoa sauti zao.
It is a reality.
Ni halisi.
It is a reality.
Ni halisi.
It is real.
Ni halisi.
You know that you know that you know.
Unajua kwamba unajua kwamba unajua.
Amen.
No more party on.
Hakuna kubembelezwa.
It wake you up way back before the foundation of the world.
Inakuamsha. Kurudisha kule kabla mwanzo, kabla ya kuwekwa msingi wa ulimwengu.
Hallelujah.
God parted the seven thunder alarm clock.
Mungu aliweka ngurumo saba. Aliweka hiyo saa ya kukuamsha ya ngurumo saba.
Alarm. Yaani ngurumo saba ni alarm inayolia trrr, trrr.
Oh, saa ya kukuamsha.
Ile saa yako ya maombi inayolia trrr, trrr. Na ngurumo saba ni alarm inayolia trrr, trrr.
Oh, upendo. Alama ya
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
And stuck it in your head.
Oh my. Mungu aliweka hiyo saa ya kukuamsha ngurumo saba, kuiweka pale moyoni mwako.
Hallelujah.
And now the minister of Jesus Christ said is that alarm clock off.
Amen.
Amen. Na sasa huduma ya Yesu Kristo inaiweka hiyo alamu, inaizima hiyo alamu.
Huduma ya Yesu Kristo inaizima hiyo nini?
Amen.
Alarm.
Amen.
Jina la Baba libarikiwe.
Amen.
Hallelujah.
Then come church adoption.
Ndipo unakuja upendo, kufanya mwana mwenye mamlaka.
A change in your minister to pick up the word.
Badiliko kwenye huduma yako kuchukua neno
Catch the headstone for the resurrection.
na kuchukua jiwe la kifuniko kwa ajili ya ufufuo.
And healing and really preaching to soul is person that once had chains.
Amen. Na sasa uko tayari kuhubiria nafsi zilizokuwa kifungoni ambazo kwa wakati fulani zilipata nafasi.
Kwa hiyo ngurumo saba ndio zitaamsha hata kuhubiria. Hata sasa kuna nafsi ziko kifungoni, wacha ambazo zimekaa huko chini kabisa ardhini huko huko kwa shetani. Jina la ibarikiwe. Hata sasa ziko nafsi ziko kifungoni, hizi ngurumo saba zinazihubiria na kuziamsha. Jina la ibarikiwe.